Like now unaweza pata hiyo makosa ilikuwa ya mtu mmoja ama wawili, lakini walimvamia wakiwa wengi. Juu hiyo ndio akili yenye watu wako nayo huku. Kuna kosa tu mmoja ambaye anaweza akasema hii ni unyama, tuache hii tabia. And that's why unapata hata Wakenya wetu wengi wamepoteza uhai, wanakosekana miezi 2, miezi 3. Huyo mtu walisema aje, tuende tumtupe, mwenye atamuokota ndio atakuwa na shida. Kuonyeshana kwamba ni Wakenya wengi wetu wametupwa, wale watu tunawakosa, tunarudi kuwapata mochari. Hiyo ndio kawaida yenye ina.
Hi guys, welcome to our channel. Guys, I'm the Ivano TV na niko na mgeni hapa. Karibu sana.
Asante sana Ivano TV. Mi naitwa Kendi. Yeah, I'm here.
So guys, kuna hii story yenye inaendelea kuenea kwenye mitandao ndio tunataka tuongelelee. Karibu sana Maina.
Asante sana kwa kunikaribisha kwa hii channel ya Ivano TV. Kwa sababu ya yale mambo yali happen juzi, watu waliona ni kama ndoto tulipokuja hapa na wewe, lakini ilishatokea kwamba walimuua, which is very bad. Na hii ni kitu ambao nilikuwa na request Ivano. Unaweza kumbuka wakati tulikuwa tumeform foundation, tulikuwa na kina kamati, ilikuwa inaitwa Power Iko Gulf Foundation, ambao tulikuwa tunasema turegister ndio tuwe tunajuana watu wenye wako Gulf, lakini watu walipinga. Na reason why ni kwa sababu saa hii tungekuwa tunaweza kujua ni kina nani wabaya, lakini juu ilishindikana, that's why tunalea hiyo tabia. Hilo jambo lenye lilifanyika juzi, walijigamba wakirekodi wakisema utajua sisi ni Wakenya. Sasa si unaona mateso itaendelea kuzidi kwa sababu Waarabu watakuwa wakijua wanaishi na wanyama. So they will treat our people vibaya kwa sababu wanaona sisi wenyewe hatujiheshimu, sisi wenyewe ni wanyama, sisi wenyewe ni watu ambao yani hatuna yani ile heshima kwa nchi ya wenyewe. So ile kitu mimi nilikuwa naona Ivano ni wale watu ambao wanasema ati we are Kemboi, lakini sisi sio wale wabaya, watutolea hao wabaya. Wawache kusema ati wacheni kutupiga sisi wote, na tunapowaitisha hao wabaya wanawaficha, hawataki kututolea because they know each other. Do you know that? They know each other. So unapoambia watu tutoleeni, ndio tuache kuwapiga nyinyi wote, tutoleeni hao magaidi, juu mnawajua wanaishi kwa hizo manyumba, si wanakataa, si ndio? Wanakataa. So ikiwa wanakataa tufanye nini? Ikiwa wanakataa tufanye nini? We have to beat them all. Tuambie haiwezekani. Kwa sababu gani? Yeah, no. Haiwezekani, na nielewa kwa sababu gani? Ikiwa wanajua mwenye alipiga kama ule Joyce, ama wenye wanajua mwenye aliua huyu ni Msudani ama ni Mbangladesh, kitu kama Msudani, si ndio? Walikataa kutolea hao watu and they were maybe 4 to 5 people. Huyo mwenye alikuwa na record video, alikuwa na rekodi akituma, akirekodi akituma. Sasa hizo video zimeenda viral, zimeharibia Wakenya wangapi?
Wengi.
Yes. Pia wewe ukiwa mimi ni
Maina tumewapa.
wamepatikana, sikatai, lakini ni wangapi ambao wana hiyo tabia? Si ni wengi?
Sisi wote.
Yeah, tutaumia sisi wote, which is very bad, na watu hawataki kusikia hivyo. So that's why mimi nataka kusema hii tabia ya kuungana, ati umetoka Ukambani, mimi nimetoka Nakuru, tunakuja tunakutania hapa, ati hakuna mtu ambaye ana akili ya kuadvise yule mwingine wacha kufanya hii ni mbaya. Tunashikania like now unaweza pata hiyo makosa ilikuwa ya mtu mmoja ama wawili, lakini walimvamia wakiwa wengi. Juu hiyo ndio akili yenye watu wako nayo huku. Kuna kosa tu mmoja ambaye anaweza akasema hii ni unyama, tuache hii tabia.
And that's why unapata hata Wakenya wetu wengi wamepoteza uhai, wanakosekana miezi 2, miezi 3. Huyo mtu walisema aje, tuende tumutupe, mwenye atamuokota ndio atakuwa na shida. Kuonyeshana kwamba ni Wakenya wengi wetu wametupwa, wale watu tunawakosa, tunarudi kuwapata mochari. Hiyo ndio kawaida yenye inakuwaga. Kando na hizi kesi ambazo tunajua kidogo kidogo, wengi ni kuuliwa, na wanauliwa na kina nani? Na Wakenya wenzetu ambao wanajipiga kifua na kusema utajua sisi ni Wakenya. So we have to advise our Kenyans ambao wako huko nje. Wewe unapoficha dhambi, jua wewe ndio kesho utakuwa victim. Tutaitiwa ukiwa maiti, tutaitiwa ukiwa umepigwa. So ikiwa wanataka tusaidiane, ni wakubali kututolea hao wa nini, hao magaidi, kwa sababu wewe ukiwa kwa contract, wewe ndio unaweza unafanya investigation, unajua mpaka gaidi ni nani, lakini wenyewe wenye wako pamoja hivi wanafunikiana. Ni lini tutasema ati wote sio wabaya? Tutaishi kusema wote ni wabaya kwa sababu wanafunikiana makosa. Saa hii wewe unafikiria kina Alfred Mutua wanaweza kuja wakasikia kilio chetu? Hawawezi. Hata tufanye nini? Kwa sababu hiyo video imeenda zaidi, imeonyeshana kumbe mmemalizana na Wakenya, sasa mnaua hata Arabs. Si unaona? Na ujue wakati tunalia huku tu sisi social media, sisi tu ndio tunafanya wakuje wasaidiwe. Sisi tu tunaongea kwa social media, wanaona ni vizuri wakuja waangalie kenye kina happen. Wanapokuja wanatolewa, yeah? Wanatolewa statement, wanaambiwa mnaona waliua Msudanese, yeah? Ama hamkuona? Mnaona waliua mtu fulani. Wewe unafikiria Alfred Mutua atarudi Kenya akiwa anasema nini? Wauaji, nimeenda nikapata wauaji, instead of aende na solution ya kusema vile watu watasaidiwa. Hata uwe kwa contract ulie, haitasikika, itaonekana wewe mwenyewe ni tamaa, unataka tu kutoka uende huko ukajoin wauaji, yeah? And that's why nilisema ikiwa hawatatuambia watu wale wabaya, tutakuwa tunajua hivi, either wewe ni timu wauaji ama wewe ni timu victim ya kugoja uuliwe. Kwa sababu gani? Hiyo ndio tutakuwa tunagoja kwa makeboy wenye wako nje. Na kuna wimbo niliibaga Ivano, watu hawakuitilia maanani. Niliiba hivi, ungekuwa wewe ungekuwa mwerevu ungerudia mama yako, unanielewa? Hata kama shida kwenu ilikuwa imewaka moto aje, na ungekuwa mwerevu ungerudia mama yako. Reason why, kwenye unaenda sio kwa mama yako, na hiyo ndio inavuta wengi. Kama huyo mwanaume akijifikisha kwa hiyo nyumba, alikuwa amedanganywa na kitu kidogo, bila yeye kujua anaenda kupatwa na mauti. The same msichana anatolewa kwa accommodation, akiona tu nimekutana na Maina ambaye atanitorokesha, anipee kazi, anipee accommodation, anasahau kitu moja. Huku kwenye anaenda kukutana na, anaenda kulipa pesa kia lazima, na akikosa pesa anaenda kupigwa, na akipata pesa mingi anaenda kuuliwa. You understand?
Yes.
Juu ni kitu haya. Kuna mtu ameniibia siri hivyo, ameniambia Maina, huku hata tunakaa tuna uoga kwa sababu ukipata pesa mingi na dalala wajue, ama makeboi wale wengine wajua, wewe yako imeisha. Usevu pesa waone atumesefu milioni 1, hiyo uendi nayo nyumbani, wewe utaenda ukiwa jeneza. You understand? Na akaniambia ni wengi, ni wengi hatujui kwenye wako, ni wengi wameaga hiyo Saudi hiyo. Na mpaka nikajiuliza, mbona sio Qatar? Mbona sio Dubai? Mbona sio baharini? Kwa hivyo mawazimu wenye wako ni wako Saudi. Yeah? Watu nasikia wamekaa miaka 10, they don't care. Yeah? Na huko ndio wanaenda tusichana tunaenda kuita mama. Unaenda kuita gaidi mama. Eh? Ati mama. Unadanganya watu huko kwenu hey, ni lini ulipata boss Mwafrika kwa hii gafu? Eh? Ati mam na kanatorokeshwa na 50,000, hiyo ni ya taxi. Alafu kanaambiwa ukifika hapa hakuna kazi, uza, uza nyanya. Eh? Na nyanya sio nyanya tu, ni nyanya na kitunguu. Ulisikia hao wenye walikuwa nasema wamezogodwa mpaka huko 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 nyuma. So it is good wakae wakijua biashara zinatafutwa kwa njia yote, Na ule dalala ambaye ako pale hana haja yako.
Eh,
Ukishatoka nje, my friend, atakuletea Mpakistani agodhogodhe ki DJ Fatso and then apate pesa yake. Wewe utapata kidogo, maybe atakupea 100 na umedhogodhwa na watu kama 10, alafu yeye amebaki na hizo zingine juu ni kwa nyumba yake. Na that's when nilikuja kuambia watu hakuna hata kama kuna kiboi mzuri ni wawili wawili tu, hao wengine kazi kikosekana wiki ishe hivi, lazima aite Mpakistani, lazima aite Mpakistani ndio aweze kulipa rent, aweze kutumia watoto yake. Kwa hivyo kwa hao makiboi ni wawili wazuri tu, na that's why unaona hawanafichana dhambi, hawawezi kubali kutoana uchi. Manake kama sio muuaji, kuna mudhogodho ya nyuma, kuna hao the timu thedekia. Kama sio hiyo, kuna wenye sasa ni waporaji ama bwana za watu. So the important thing ni kuongelesha wenye ambao hawajapotea. Hao wenye wamepotea wachana nao, hao wataendelea kufanya drama zao, lakini wenye wako kwa contract, mkae mkijua huko nje hakuna mama yako. Na huko nje ukienda utakutana either na kifo, la sivyo kifo, utaenda ukifungwa diapers. Na mimi mjue tukifika Kenya nitaweka company ya kuuzaga diapers. And then also usipojifunga diapers, haki ya Mungu, either uzae katoto ka Mwarabu kakuue ukizaa, ama uende na aibu ya watoto Waarabu nyumbani. So huko nje sio kuzuri, na 60% ni wenye wanateseka. 60% ya makeboi ni wenye wanateseka, kwa sababu mwenye anakuita nje hana guarantee sure ya kampani, hana kazi yake, hata yeye anabahatisha aende kwenye atakutafutia kazi. So kazi inapokosekana, ni kazi gani nyingine utafanya? Si ni ya kuuza nyanya na kusu.
Eh,
So hao wasichana ambao wanatupiga huku wakisema wasichana na wasichana, by the way, na watu wajifunze kitu moja. When we are talking about those bad ladies, hatuongei kuhusu wewe ama ule mwingine, tunaongea kuhusu hao wabaya. Watu waache kubeba mzigo ni kama yao wanaadui na wauma wanakuja kututusi for no reason. Tunawa advise through those people ndio waweze kujitafutia polepole, wanaenda wanaona familia zao, wakirudi kazi naweza kutengeneza mahali wanafanya. Hata mimi hapa mahali niko ni kutengeneza, nimetengeneza. Hakuna, na ninafanya na Waarabu. Hakunaga mtu mzuri kando na wewe mwenyewe kujitengenezea mahali uko. So mimi nikimalizia Ivano, nitawaambia kila mtu atengeneze mahali yake, mahali yako, kwa sababu huko nje sio mama yake yako huko na Mungu.
uko. Maina wanasema wanatoroka kwa sababu ya mashida zenye wanapitia kwa Mwarabu.
Hakuna, kuna mashida ambayo huko nje wako na guarantee sure gani ati wanaenda kukosa kupatana na mashida. Ni tamaa. I would like to tell you, wewe hujaona magroup za WhatsApp unapata hapo wameandikiwa nani anataka kukemboi, the number is there. Driver free, sijui driver ako hapo, contact zake. Mwenye anataka, si mwenye ako na shida, mwenye anataka. So it's a business. Wewe unatamani, unaona mimi sitavumilia hii joto ya miaka 2, wacha nitoke nje. Unasikia mtu anaanza kupigia mama wao, anamdanganya ati anaitishwa sijui 60,000 amepata kazi mahali kwingine, na hamwambii ni kukemboi anaenda. Kwa hawa watu makemboi wenye wazazi wao najua ni kemboi, ni watu wachache sana, ni watu wachache sana. Wengi hawasemi, wanaishi kudanganyana kwamba ninateswa, lakini hateswi na Mwarabu, anateswa na nani? Na Mkenya mwenzake mwenye anaita mama. Yeye ndio amemhost. Kata Ngoma. Ni watu wa yes.
Maina, na unafikiria kwa nini walikuwa wanang'oa transformer ya huyo jamaa?
Sasa tuangalie ukweli hapo. Ukweli ni kwamba mimi nikiangalia kuna kitu ili happen kando na kusema walilalwa na hawa, kuna kitu tofauti iko hapo katikati. Either iwe huyo mtu alikuwa na pesa fulani ama kulikuwa na deal fulani walikuwa wamecheza ikafeli. Na ni understand kwa sababu siwezi Ivan, acha nikuambie, siwezi nikalala na wewe na nilale na rafiki yako na rafiki yako, not possible. Na mko nyumba moja, not possible.
Ni ukweli.
Hiyo ni kitu iko. Na ikiwa ninaweza kuwa nimelala na hawa, sio mimi mnaweza nivamia mnipige, mnaweza pigana nyinyi wenyewe.
Kwa hivyo hii ni Kiswahili, kuna jambo walifanya wakaona kuna kitu imechipuka, ama huyu ni mtu ambaye angewaseti, wakaona sasa wewe ndio tutakuondoa mapema, kwa sababu ya maybe jambo walifanya ambao huyu mtu aliona anaweza akatuseti.
Wakatuseti.
Yes. Ama ni mtu anajua siri zao mingi, maybe wameshaua wengine wengi, alafu wamekuja wamekosana. You understand? Wakaona huyu mtu juu tumekosana atatuseti. Maanake ulisikia mmoja alisema aje, huyu nilikuwa nimeambia mmoja hapo tusitumuulie hapa, tusikubali aende, atatuletea wenzake.
Walisema hivyo.
Yes, that's when unaona hapo Kiswahili yenye wanataka kusema ati sijui ametuzalisha, sijui amefanya nini. No, kuzaa maybe amezaa na mmoja. Yeah? Na huyu jamaa ni innocent, hata akai kuwa mtu mbaya, akai, yeah? Akai ile kitu tu nitasema huyo mwanaume ni ng'ombe, manake si kuona silaha yenye ilifaa kumpiga akufe kama hajajiulizia. Hapo ni unaamuka, hata wewe unatoa makali ukufe kama umejitetea, unaweza jiokoa maybe. Na nitaambia watu saa hii, kuna watu hawajui kujitetea ama hawajui self defense inaendaga aje. Mimi nimefanya taekwondo nimemaliza. Kuna kitu nataka kuambia, attack first. Ukiwahi ona adui yako anataka kukuattack, muattack kwa haraka sana, vile yeye ile uchungu atasikia itakupea nafasi ya wewe kujiokoa. Usiwahi ngoja uone adui hata kama anakuja atuone huyu anaweza kuwa ni mimi anakuja kuniattack. Hata kama utachukua mawe, chukua mapema, itakuokoa kabla ugoje yeye akufanya nini, akushike. So kama wewe ni msichana ukiwa pale na unaona kabisa watu watakupiga, wacha niwaambie, kuwaga hata na nail cutter. Nail cutter mimi siwataki nail cutter. Nail cutter inakuwa na kakitu inakaa kisu. Hiyo itakusaidia pia haraka sana. Yes. Ukiona mtu ameamua wewe sasa, wewe toroka pale mamiguu mbili, toanisha hiyo kitu. Mwambie yeye kuja. Hata kama ako na kisu atakuduga na wewe utamduga. So usiwahi kubali kukaaga bila hata kama ni hiyo nail cutter. It will help you. Na mtu akiona umetoa hiyo kakitu ya kisu mwenyewe atakuondokea. So that's what I will tell you, you ladies. Anyway, unaona kuna kuwa na barabara hivi, kuwa na hiyo kitu. Juu kama unauliwa lazima utauliwa, kufa hata na mmoja. Don't allow people to kill you like goat hivyo ukiangalia. Hata kama wako tano, ukiduga wawili itafuatiliwa walidugua wapi? Waligugwa wakikuua. So msikubali kukaaga tu hivyo. Mimi ninakwambia ni mara ngapi mimi nimewindwa? Ni mara ngapi? Lakini if I use my tactics na nikuonyesha kwamba siendagi hivyo, na ninanunuaga ile nail cutter kubwa hivi yenye nikikutolea kitu unaona hii ni kisu ya uko hii na itakutoa mara. So it's like that. Hello.
So guys, acheni tumalizie hapo, nitawekea link ya Kend Maina hapa. Kuna wimbo ya Makemboi aliwaimbia na by the way ina inspire a lot.
Okay. So keep subscribing to my YouTube and may God bless you guys.
By the way, Maina, channel yako inaitwa?
Hope mmeelewa kenye nimewaambia. Usikaage tu hivyo. Usikaage tu hivyo ugojee kifo tu ya kukuua tu bure hivyo. Hata wewe tishaga toa makucha. Unaweza ukajisave maisha yako. It is good to know that. Watu wengi wanapigwa tu ati kwa sababu unaona watu wako na vitu. My friend, maybe vile unaweza amuka ugonge mtu hapo, wote watatishika. So inagojaga tu kapawa kako kadogo tu kakuokoe.